Nafikiri ulitoka hapa una imani kama huyo kijana atafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Yes, huyu kijana wenu ni huyu hapa anapendeza. Ndiye alikuwa anatupiga mateke Jumapili iliyopita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini shetani alikuwa amemfunga kwa minyororo mikali sana. Hii kesi ilikuwa kubwa. Ni kesi ya 5 kupokea kanisa hii kwa ukubwa. Kesi ya kwanza nakumbuka ile yule mtu alikuwa ameangusha magari 40. Ni kesi iliyo nitikisa kidogo.
Yes.
Haleluya. Lakini kwa sababu nilikuwa na Yesu tulipanjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kesi ya yule malkia aliyekuwa anaenda kuzimu kugusa D D. Baadaye tukafungua kakapotea, sijui aliendaga wapi. Kale kakwale.
Yuko Bunda dadi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yuko Bunda.
Yuko Bunda sasa hivi.
Ndio.
Anasali.
Aliniambia anasali, yeye ananiambia atakuja.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini yule mtoto alikuwa ameshikwa na watu wabaya, alikuwa amepotea miezi miwili, yule wa yule mama. Ilikuwa ni kesi kubwa sana. Maana wale watu walikuwa ni machawi ya hali ya juu, walikuwa wanamshikilia.
Oh yes.
Walikuwa ni wachawi wa hali ya juu sana. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunazipiga usiku kucha mpaka wakaamua kumtema yule mtoto.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu ndugu alikuwa ameshikiliwa na Freemason. Sio vimezimu wala vimajini. Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlikuwa mnamkamata wangapi? Kanisa zima. Walikuwa wanakamatwa na kanisa zima. Brother, yani wewe ulikuwa hujafanya chochote. Huyu ndo alikuwa babu lao. Sio baba lao, babu lao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Sasa na nguo iliondoka. Lakini nawashukuru nyote watu wa kanisa hili. Kuna
Oh yes.
ndicho ndio kitu kipekee ninachojivunia kanisa hili. Namwambia Mungu asante, umenipa watoto wenye upendo, wenye ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigie makofi Yesu.
Kila mtu aliwiwa. Kila mtu aliwiwa Pius afunguliwe. Kila mtu aliomba na Mungu akaona pendo hilo, akawashusha malaika wenye moto. Waliwatandika wale watu 500. Hebu tueleze kidogo. Tupe ushuhuda kidogo. Simama hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe simama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Wewe simama pale. Nyie mwe katikati wakati anaongea. Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini nafanya hivi? Unajua naenda kutoa siri za watu wabaya. Kwa hiyo wakati anaongea mama unene kwa lugha. Ulimwengu wa roho usiuchezee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, karibu. Katika jina la Yesu ongea. Piga magoti. Pokea mkono wa kulia. Na kuwekea ulinzi. Roho Mtakatifu akukumbushe. Ninarejesha kila taarifa. Unaona majanja kweli. Alikuwa anasema kila siku anasahau. Na kuzungushia uzio wa moto. Na kuzungushia uzio wa malaika. Na kuzungushia damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka A to Z kuanzia mwanzo mpaka
Sasa hivi unakumbuka hii tu zaidi. Shangilieni Bwana. Sasa hivi ni yeye majinga haya majitu majinga kweli.
sijui nianzie ipi jamani, kwa sababu ni nyingi sana.
Karibu sana. Tunakusikiliza leo.
Nikianza naweza nikamaliza hata masaa 6.
Utafupisha lakini tunakusikiliza. Nataka ujue ulimwengu wako.
Ila kubwa ambayo inaniuma kabisa ziko kama 4 3. Ya kwanza ni ile ambayo kipindi mnaomba siku nadhani ilikuwa kama nilikuwa Jumapili, ambayo nilipelekwa kwenye giza. Yaani niliona nimepelekwa shimo moja refu limefunguka, alafu nikapelekwa chini. Chini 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 chini, unaposikia chini chini kweli. Nikafika huko nikasimama, maana tumeshikiliwa.
Kama kutoka hapa na kwenda Dar es Salaam labda.
Ndio.
Urefu wake kwenda chini.
Nikasimama, watu wawili wamenishikilia, mrefu na kifupi, kifupi kabisa kimenishikilia hapa.
Kinyamkera. Alikuwa na vita vinyamkera.
Nikiangalia hivi kinanifanyia hivi. Sasa nilipofika pale, maana tena sikuona wale watu walionipeleka kile kinyamkera na lile refu sikuwaona. Nikabaki niko pale mimi, yani naona niko pale chini, najiona kama niko hapa.
Kabisa binadamu niko kule. Alafu niko ni mwenyewe tu. Ila naona mikono ya watu.
Gizani kwenye shimo.
Ni sehemu kubwa sana, ina maana ukisimama ni kama tambarare, yaani kutoka hapa sina wapi huko. Mikono mingi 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 inaniita. Huku inalia inalalamika, inasema naomba maji ya kunywa, naomba tudondoshe hata kidogo, hata tone. Tudondoshe hayo maji. Sasa mimi nashangaa. Mimi mwenyewe nilipo sina maji. Kishangaa sina ndoo, sina kidogo, kama maji nitatoa wapi? Wanapiga kelele. Wengine wametoa ndimi. Ndimi, mtu mmoja ana ulimi mrefu umekauka, yani umekauka. Yaani hata ukichukua kwa mfano kisu kama magamba ya samaki unatoa. Umekauka, analia, anasema tupe maji, tupe maji, tupe maji, tupe maji, tupe maji. Mara tena nikajikuta nimetolewa ile sehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri hapo, labda waelewe. Ni kuzimu kule. Najua ukifa kwenye dhambi unapelekwa mahala kuzimu, unasubiri siku ya hukumu. Yesu atakaporudi akikuhukumu ndio unaenda motoni sasa, au unaenda, lakini sasa ukiwa kule huwezi kwenda mbinguni tena. Kwa hiyo sasa waliona huyo ametoka duniani, walimuona kabisa, kwa hiyo wakafikiri ana msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Kwa hiyo kuna ndugu yako alikufa kwenye dhambi. Kwa nini tunakutumia message kila siku? Kwa nini tunakuwa kielele kukufuatilia? Sema kule chini kuna mateso makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa wanaomba maji, maji, ndimi zimetoka kwa sababu ziko kule. Na ndicho kilichoandikwa kwenye maandiko matakatifu. Ukifa tu leo unapelekwa kule kuzimu, unaanza kutumikishwa, unasubiria ile siku ya kiyama. Sio itakuwa ni lini?
Wale watu baba hawakuwa na mwili. Mimi nilichokuwa naona ni mikono tu na ulimi tu.
Hawakuwa na moyo.
Ulimi na mikono tu. Kuona mwili sikuona chochote. Ila ulimi unatoka kabisa, naona unapiga kelele na mikono inaita inaita inaita.
Brother, unasikia? Unaona Yesu alivyokupenda. Kuleta hapa hataki uende kule.
Baadaye wakanitoa hapo. Wakanipeleka, kulikuwa na geti. Sasa kule kwenye geti kulikuwa na geti, mageti matatu. Nikavuka la kwanza. Sasa nilipotoka pale kwenye ambapo watu walikuwa wanapiga kelele, wale watu walionipeleka kwa mara ya kwanza tena nikawaona niko nao. Mrefu, pengine kale tena kameongezeka, kengine kanaongoza njia, kamevaa kanzu, kanatembea hivi. Ila kenyewe kanishikia kama kafupi. Kanatembea hivi. Nikavuka geti la kwanza, la pili wakasimama. Vikainama. Yule mrefu hakuinama. Vile vifupi vikatoka huku pembeni huku pembeni vikainama pale. Vikainama, kulikuwa ni kuna ni mtu liko getini kwenye geti la pili. Wakainama, geti likafunguliwa. Wakarudi, mwingine akanishikilia kama anavyoshikilia, pengine kale kanaongoza njia. Tukaenda hadi geti la tatu. Katika geti la tatu, yule mrefu sasa akatoka yeye sasa hapa kwangu. Kale kaambia kakaja hapa kanishikilia. Yule mrefu akaenda akapiga magoti. Akapiga magoti huku nikimwangalia hivi. Yuko vile vile lakini amepiga magoti.
Bado ni mrefu.
Ni mrefu vile vile. Kainama hivi. Kapita ile geti kwenda huko. Basi baadaye akainuka, ile geti likafunguka. Tukaingia. Kakuta watu wamekaa, wamevaa manguo meusi. Wamevaa manguo meusi, alafu ni kwenye milima hivi, ni milima kama mlima, alafu kuna sehemu ya kuingilia. Chini sasa. Kakuta watu wamekaa wako saba. Mmoja amekaa kwenye kiti kirefu, kirefu kabisa ambacho sasa mimi namuona kwa kule. Lakini
Lucifer huyo. Kwa hiyo walikuwa wanampeleka kwa Lucifer, ina maana hayo ni mageti kabla hujamfikia Lucifer.
kile kiti hakijafika chini. Kiko hewani hewani tu. Amekaa, anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi ule mtu sasa. Hao wengine tuliokuwa nao, nikajikuta na mimi tuko juu wote tunaelea elea. Tumempata sasa yule mkubwa wao. Wengine wamekaa huku, ni baraza lake, hawaongei chochote, wamejifunika kwenye meza kubwa, wameweka vichwa hivi, wamelala wote. Lile kubwa lao sasa, lile ambalo lilikuwa limekaa kwenye kiti cha kubembea bembea, likachukua kirungu kina mkia wa nyoka, kichwa cha sijui cha mwanadamu, sijui kichwa cha nini kile, likagonga kwenye meza mara saba, pa pa pa. Wale watu wakanyanyuka pa, wote wakasimama, wakalani, wakasimama mstari hivi wote, wakawa wengi, wakaanza kuongea lugha. Sasa sikuzielewa zile lugha, wakaongea wakaongea wakaongea. Yule sasa mkubwa wao yule akamwambia kwa lugha ambayo sikuwa naelewa, akamwambia kale kafupi ambapo kimenipeleka, kale ambapo kanakuwa mbele, kakapaa kakawa maeneo haya, akaambia kwamba huyu naona hatujui. Sasa sijui walikuwa wanasema hivyo, hebu muonyeshe kwanza ajue, mzindue.
Akaniwasha kofi la hapa. Kanirudishia la hapa kafupi. Ile tamani hata naweza nikakapiga, kana nipiga nasikia maumivu, yani mpaka kwenye mwili, yani kwenye tumbo, mpaka kila sehemu nasikia maumivu.
Kofi.
Baadaye hata kuipiga la tatu, akamwambia acha. Kwa sauti kubwa kama simba linaunguruma. Akaacha, akakashuka chini. Mrudishe. Akanibeba. Tumekuja kushtuka niko hapa kanisani tena mnaomba huku mnaomba huku kanisani. Nikatoka siku hiyo. Siku nyingine nilikuwa tena hapa hapa kwenye maombi kama sio Alhamisi ni Jumapili. Nikiwa hapa mnapiga maombi. Yale maanani yanapoingia yale maasili mashetani yakishaniingia, yananichukua moja kwa moja mpaka huko. Unakuta nyie mnapambana, sauti nazisikia kabisa. Kila mtu anamsikia sauti yake fulani fulani.
Kila mtu nasikia.
Sauti zote nazisikia. Zote nazisikia na sauti za yale majamaa nazisikia zinaita. Ila zinaita kwa kishindo kikubwa. Nyie mnaita kwa sauti nyembamba. Yaani nyembamba hata kama uko chini ya ardhi namna gani, ile sauti inafika. Yale yanaita kwa sauti kubwa kama simba linaunguruma. Siku hiyo nikapelekwa kwenye kwa sijui ni mfalme wao, sijui ni mfalme wa nini yule sijui. Nikafika hapa nikakuta simba wawili wa kiume, mmoja mkubwa ana miti juu kwenye mapembe yake, miti imeota.
Simba huyo.
Simba huyo akili alikuwa amelala, mimi nikaa najua ni mlima,
Kumbe ni simba.
kumbe ni simba. Amelala huku huku na huku. Mimi nikapita nikasimamishwa pale katikati. Ila kwenye wale simba kuna kitu kimetoka hapa hivi kama kibao, kwa mfano upige huku na huku. Kile kibao kina maandishi. Kina maandishi. Kwa hiyo simba huyu ndo amebeba na yule simba ndo amebeba. Kile kibao kina maandishi hapo. Unapoingia pale, unapofika pale lazima upige magoti. Ukipiga magoti pale unainuka hivi unaangalia kile kibao. Kimeandikwa lugha sijui, mimi sikujua hiyo lugha.
Ruka kujua.
Sasa mimi nilipofika pale nikapigishwa magoti kwa lazima. Nikapiga hivi. Pengine kakanibeba nikaangalia huku juu, ndio nikaona kile kibao kimeandikwa lakini kwa damu. Damu ambayo inadondoka mbichi mbichi.
Maandishi yameandikwa kwa damu inayodondoka.
Kwa damu na inadondoka lakini chini haifiki. Naona kabisa inadondoka. Kule kwenye maandishi inaisha, kule inaisha. Inafika huku ukiangalia hivi tena ipo vile vile inadondoka chini haifiki. Nikapiga pale magoti. Ile simba moja sasa kilichofanya nikajua kwamba yule ni simba, likaunguruma huko. Kwa sauti kubwa nikasikia kama masikio yanaziba vile. Nikashtuka. Hapo sina mtu alionishikilia, lakini nikitoka siwezi kutoka, nikienda mbele siwezi kwenda, nikirudi hivi siwezi kwenda. Mimi najivuta nikimbie. Nikimbie kabisa nitoke kwenye lile dude. Mara tena nikasikia lingine linaunguruma tena pembeni. Yakanyanyuka yale madude. Yaliponyanyuka ikawa sasa kama sisimizi amesimama juu ya mnara ule wa simu. Yakawa marefu yana misitu kabisa juu. Misitu mikubwa naona kama vingedere vinapanda panda vinadandia dandia kwenye yale masimba. Basi yalipounguruma hivi, mimi nikasikia sauti moja inaita. Sauti hiyo mbona naisikia kama ya baba nabii, inaita kwa nguvu.